Mnaenda wapi? Binadamu huwa mna kamsemo kenu kanasema, sikio la kufa halisikii dawa. Sasa nataka nione huyo sikio la kufa akivuka huu mstari hapa.
Oh, Evo! Evo! Oh, mwanangu, amka. Simama vizuri basi jikaze.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Sipi, unajua furaha ya mwanaume ni nini?
Hapana, sijui, labda uniambie wewe.
Furaha ya mwanaume ni mtoto. Hivyo basi ningependa unizalie mtoto ili penzi langu liendelee kushamiri kwako. Najua wewe ni mdakaji hodari katika uwanja huu na siwezi kufunga goli pasipo idhini yako. Ningependa uruhusu japo hata penalti moja iingie nyavuni kwa wakati sahihi. Usiwaze, mhudumiaji nipo. Ni muda wa kuoga sasa ili tuweze kuondoka. Vipi, unaanza wewe au nianze mimi?
Ngoja nianze mimi, wewe baadaye.
Eti. Fanya hivyo basi. Hapa tayari game imeisha. Yaani hapa mchezo tayari umeisha. Hapa ni kuvaa chapu. Kimaliza tu kupiga maji. Tutakutana na mtu humu ndani.
Hii namba ni ya nani?
Wewe huoni kwamba hiyo ni namba ngeni? Kuna mtu amekosea.
Sikia mke wangu, kama alivyosema mama, mi naona tufulashi makosa yote, tuanze ukurasa mpya. Lakini kabla ya kuflashi, naomba ufute namba ya mchepuko wako.
Mchepuko? Mchepuko yupi unayemzungumzia?
Haumjui? Namaanisha Mr. Nyika.
Ah, simu hii hapa. Shika ufute mwenyewe. Mume wangu, na mimi nina ombi kwako.
Ombi gani?
Naomba simu yako nikuonyeshe kitu. Kuna hii namba imeseviwa Meki. Kuna nyingine hii imeseviwa wa ukweli.
Na kuna nyingine imeseviwa sijui Kiarabu, sijui Kichina. Hizi namba sitaki kuziona kwenye simu yako ili maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo mke wangu, unahisi watumiaji wa hizi namba ni mchepuko yangu? Hawa ni wateja wangu wa bodaboda. Lakini kama umemind, basi shika hii hapo fute. Umefurahi sasa?
Yaani hapo fresh.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa,
Ina maana ameona akimbia, nahisi kama amenikomoa, si ndio? Bado. Yaani hapa ndo kwanza game inaanza. Maana haiwezekani anilete huku aje anitumie alafu anikimbie. Da. Na siku tukikutana, haki ya Mungu atanijua mimi Sipi huyu ndo Sipi Sipi kweli, sio Sipi jina. Mimi ndo Sipi mwenyewe.
tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Simon, hivi ni kwa nini wewe ni mpumbavu sana? Ulikuwa na maana gani ya kutupangia safari alafu ukatukimbia katika safari? Au uliona sisi ni chambo wa kutolewa kafara, si ndio hivyo?
Levo, mbona umefika mbali mzee? Unanilaumu pasipo kujua tatizo ni nini? Laiti ungelikuwa unajua, usingekuwa unaongea maneno.
Tatizo gani Simon? Tatizo gani Simon nakuuliza? Acha uongo. Hizo ni mbinu tu za kujitetea Simon. Una ulote mpuzi mmoja wewe. Na siwezi kukusikiliza Simon. Hata kunaona mimi bogus sana eti. Taarifa yako mimi siwezi kufa kizembe Simon. Siwezi. Muone. Naweza kutuua shamba. Mimi siwezi kufa Simon, nakwambia mimi. Kama nimeweza kutoboa kwenye
Simon, kwa hiyo wewe ndio unajidai unajua sana waganga, si ndio? Sasa nakupa onyo. Ole wako utoe mguu wako hapa, uwapeleke huko unakotaka kuwapeleka. Utanijua mimi ni nani.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina, Yesu asifiwe sana.
Kwema mchungaji.
Kwema.
Ah, bwana mchungaji, mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huku nyumbani kwako. Bwana mimi mchungaji nina shida. Ila sasa kidogo Mungu amesaidia tumeonana afadhali. Kuna mgonjwa anaumwa sana. Yaani hali yake sio nzuri. Yaani na hapo unaponiona nimemwacha pale kanisani kwako. Kuna mama mmoja amenielekeza nije huku nyumbani kwako. Ila kidogo nimekuona afadhali. Naomba twende mchungaji, anaumwa sana. Yaani hali yake sio nzuri. Hawezi hata kuongea.
Ah, okay sawa.
Mimi ningependa kukuuliza swali moja. Labda ni tatizo gani ambalo limemkuta huyo mgonjwa?
Yaani mchungaji, yani tatizo lake mimi mwenyewe hata silielewi, sijui ni tatizo gani. Yaani kiujumla tu ugonjwa wake mimi mchungaji siuelewi. Yaani twende, utaenda kumuona, naomba unisaidie mchungaji, twende.
Okay, sawa. Basi sawa, twende.
Aya.
Nimejua pamoja na yote niliyokufanyia, lakini bado kanichiti. Nimeiba pesa za mamangu kukuletea wewe, lakini bado hauridhiki. Ulikuwa unataka nikufanyie nini? Labda pengine ungeridhika ukaona thamani yangu. Kwa nini nifanyie yote hayo? Kwa nini nitende kiasi hicho?
Mpenzi, kwanza nikupe pongezi zako. Umenifurahisha sana kwa kile ulichokifanya. Pesa yangu imetumika ipasavyo. Ila kuna pesa nyingine hii hapa. Hii ni 600,000. Nimemwibia mama 500,000 nikaongezea 100,000 ya kwangu. Naomba kuongezea kilichopotea mle ndani. Nikisema hivyo nadhani unanielewa. Wewe ni mwanaume. Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda na nina imani kubwa sana juu yako. Na imani utakuwa baba bora na mume bora katika maisha yangu. Usilikinai penzi langu na kuanzisha penzi jipya na mwanamke mwingine. Utakuwa umeniumiza sana kiasi kwamba nitapata maradhi ambayo sielewi tiba yake itapatikana wapi.
Usijali kuhusu hilo, sawa? Labda nikuondoe hofu tu. Sitohitaji mwanamke mwingine katika maisha yangu, na sitokuchiti, na kwa pia wewe ndo mwanamke bora wa maishani mwangu, wakufa na kuzikana. Uanze wewe au mimi, watoto baadaye.
Mimi naomba nianze mimi.
Amna, naanzia mimi.
Kwa kweli nimeamini wanaume huwa hawaridhiki. Nimejifunza mengi sana kutoka kwako na najutia sasa hivi, najutia sana.
Miriam, mbona upo katika hali hiyo? Una mawazo gani?
Acha tu shoga yangu, ningejua alichonifanyia. Yaani leo naanza kuyakumbuka yale maneno yako uliyokuwa unanishauri kipindi kile. Kweli wanaume sio kuamini. Nilimpenda, nilimjali, nilimthamini, lakini kama kunichiti. Yaani ningejua kasababisha nimegombana na mama yangu, sielewani na ndugu zangu, kisa yeye. Nimemfanyia mambo mengi sana, nikijua kuwa ananipenda, ananijali, ananithamini, kumbe alikuwa aniigizia. Leo hii najutia kweli, najuta. Najilaumu kwa nini niliiba pesa kwa mama nikampelekea Megejiwa.
Lakini shogangu, mimi si nilikushauri tangia mwanzo. Sikukwambia hicho kitu, si nilikwambia kabisa.
Shogangu, nimejifunza mambo mengi sana. Siwezi nikaamini mwanaume hata siku moja. Siwezi. Nachukia wanaume, nachukia.
Sasa usilie, lakini mimi nilikwambia tangia mwanzo, wanaume ndivyo walivyo shogangu. Sasa ukisema hivi ulie ulie unasaidia nini sasa? Mwenzio huko ana enjoy. Wewe ni kulia tu, unamlilia wa nini sasa? Hem, kaza moyo bana, kwani kuachwa wangapi wanaachwa na wanaendelea kuishi vizuri tu kwa amani.
Yaani shogangu, hatua niliyofikia natamani hata nijiue.
Sasa ujue kisa mwanaume jamani. Sasa wewe ukifa, yeye ana sala gani? Ukifa tunazika, anaoa mwingine. Utakuwa umemkomoa nani? Si utakuwa umejikomoa mwenyewe. Hasara unaipata wewe na familia yako.
Sasa kuna umuhimu gani sasa? Nimemkosea mama yangu. Nitamwangaliaje? Nitamwangaliaje sasa? Hata nichukuliaje?
Shoga yangu, kuhusu mama hayo usijali. Mzazi hawezi akakuchukia siku zote. Kama huo uamuzi umechukua, uachane naye umpotezee basi, ila mzazi hawezi akakuchukia siku zote. Omba msamaha tu yanaisha. Nyamaza basi. Mimi nilikuwa nimepita hapa nikupitia unisindikize sokoni, lakini hali yako haiko sawa. Mimi nikuache tu niende sokoni, sawa? Haya, mimi naenda.